Na kwa mara nyingine tena on air kutokea pa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama ndio mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya tu bana, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa umeturn on notification. Na moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea right now kutokea pa BongoMedia1 is all about interview ambayo mtu mzima Harmonize aka Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide aliyoifanya siku ya juzi kupitia Empire ya EFM inayoongozwa na mtu mzima Bidazen pamoja na mtu mzima Johnny Joe, plate number A, ambapo Harmonize by the way is the first time ambapo msanii huyo alimjibu mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa lebo ya WCB Wasafi, nikimaanisha lebo yake ya zamani. Kama utakumbuka tu wiki kadhaa zilizopita mtu mzima Diamond Platnumz all the way kutokea nchini Tanzania bana kupitia kipindi cha The Switch bana cha Wasafi FM kinachosikia kwenye masafa ya 88.9 bana, kama utakumbuka Star Diamond Platnumz alimjibu mtu mzima Harmonize akimwambia kwamba ni mshikaji fulani ambaye alikuwa anasubiria tension kutokea kwake kutokana na post ambayo Harmonize aliposti mnamo tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2021 akimtaka Diamond Platnumz bana isome kwa umakini, akae peke yake na afikirie. Na Star Diamond Platnumz alipokuwa ameenda kwenye kipindi cha The Switch akaulizwa kuhusu ile post ya mtu mzima Harmonize, kwa nini yeye binafsi hakuijibu, na Diamond Platnumz akafunguka na kuweka wazi ya kwamba Harmonize ni mtu ambaye kwa namna moja au nyingine alikuwa anataka kiki au alikuwa anataka attention kupitia yeye. Sasa siku ya juzi bana, kupitia pale Empire ya EFM, mtu mzima Harmonize Konde Boy for the first time kama nilivyokuambia, ameamua kumjibu mtu mzima Diamond Platnumz akimwambia kwamba yeye ile posti yake ya kufunguka ya maoni kumhusu yeye bana ni kitu ambacho yeye alikuwa hafanyi kama kutafuta kiki kwenda kwa mtu mzima Diamond Platnumz ama kutafuta attention kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Alichokiandika ni kitu ambacho yeye binafsi alimaanisha kutoka moyoni. Lakini pia Star Harmonize ameendelea kuweka wazi ya kwamba yeye hana tatizo lolote na upande wa pili, nikimaanisha kule Usafini, lakini pia tatizo linaanzia kule WCB Wasafi. Lakini pia Harmonize akaendelea kuweka wazi ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vilimfanya yeye kuweza kuondoka Usafini mpaka this time hajawahi kusema. So hata Diamond Platnumz hajawahi kujua ni kitu gani ambacho kilisababisha yeye Harmonize kuweza kuandika barua ya kuomba kuterminate mkataba wake pale kwenye record label ya WCB Wasafi. Sasa Harmonize kupitia Empire ya EFM bana amefunguka vitu vingi sana, lakini pia miongoni mwa kitu ambacho Harmonize aliulizwa pale kwenye Empire ya EFM na mtu mzima Johnny Joe bana, aliulizwa kuhusiana na kampuni ya Zoom Production bana, Harmonize akajibu akafunguka na kuweka wazi ya kwamba bana, miongoni mwa vitu ambavyo watu hawafahamu ni kwamba ile kampuni ya Zoom Production ni kampuni yake mwenyewe kabisa, kwa sababu yeye ndo ambaye alikuwa mwanzilishi wa ile kampuni na yeye ndo ambaye alimtafuta mtu mzima DirectorKenny ambaye Rena tunaona anafanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz kupitia Zoom Extra. Lakini Harmonize anakiri na kwamba yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuanzisha ile kampuni ya Zoom Production, kwa sababu alikaa na washikaji zake na akaona itakuwa poa sana, na akaenda nchini South Africa akaenda kununua vifaa vyote ambavyo vinatumika Rena pale kwenye kampuni ya Zoom Extra, na anakiri ya kwamba mpaka risiti mpaka this time ninavyokusanua anazo zipo ndani, ya kwamba vile vifaa vyote ambavyo anatumia mtu mzima DirectorKenny au kampuni ambayo Rena inasimamiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, vifaa vile ni vifaa vyake mwenyewe, kwa sababu ni vifaa ambavyo alinunua kwa pesa yake mwenyewe. Lakini pia anakiri ya kwamba na yeye ndo mshikaji ambaye alienda kumtafuta mtu mzima DirectorKenny kipindi ambapo Kenny anafanya kazi na mtu mzima Hanscana, na alivyomuona pale akamwambia, bana Kenny, kama vipi mimi na mpango wa kuanzisha production yangu ya video, kama vipi njoo tufanye wote kazi. Lakini pia Harmonize anakiri ya kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye alihusika katika swala nzima la kutengeneza ile logo unaiona ya Zoom Production ambayo right now imebadilishwa kutoka Zoom Production na kwenda Zoom Extra. Na Hata kipindi ambapo Harmonize aliamua kujiondoa ndani ya record label ya WCB Wasafi, anakwambia kwamba Diamond Platnumz alimcheki mtu mzima DirectorKenny akamwambia kwamba achague kufanya kazi na msanii Harmonize ama achague kufanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz. Na mtu mzima DirectorKenny, kwa maelezo ambayo yametolewa na mtu mzima Harmonize kupitia Empire ya EFM, anakwambia kwamba mtu mzima DirectorKenny aliogopa kumface mtu mzima Harmonize na akamcheki DJ7 ambaye ni official DJ wa mtu mzima Harmonize, amchane mtu mzima Harmonize ya kwamba yeye atabaki kufanya kazi na Star Diamond Platnumz na sio yeye. Na mtu mzima Harmonize akamcheki mtu mzima DirectorKenny akamwambia kwamba awe huru, asikatishi ndoto yake, kama vipi aendelee kufanya kazi na Star Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho Harmonize anafunguka na kuweka wazi ya kwamba anakwambia alimwambia mtu mzima DirectorKenny ya kwamba wakae chini wa bageni wajue ni jinsi gani ambapo yeye kama Harmonize atapewa kiasi gani kutokana na zile video production ambazo zitakuwa zikifanyika chini ya kampuni ya Zoom Production. So mtu kama Star Diamond Platnumz, Harmonize anakiri ya kwamba yeye ndo mtu ambaye alimuinvite au alimwambia Blaza Diamond Platnumz, mimi naanzisha production fulani, kama vipi njoo tu share, kwa sababu usione mimi nafanikiwa na unaniangalia tu, naomba issue na wewe uwe miongoni mwa watu ambao ni wamiliki. So akafanya share, na mpaka this time ile kampuni ilikuwa inamilikiwa na Harmonize kama mwanzilishi, lakini pia Diamond Platnumz kama mtu ambaye yeye alimwalika kama kuwa kwenye share. Sasa kitu ambacho kina happen right now, inasemekana kwamba ile kampuni haipo chini ya mtu mzima Harmonize, kitu ambacho Harmonize amekanusha na kuweka wazi ya kwamba mpaka this time ile kampuni ipo chini yake, na kama yeye angekuwa anaamua ugomvi na Star Diamond Platnumz, basi kuna vitu kama kampuni ya Zoom angeenda hata mahakamani au angefight kwa ajili ya kile kitu, na ni kitu ambacho kingempa labda tension na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho yeye anachoamini katika maisha yake ni kwamba hana tatizo lolote na upande wa pili ambao ni WCB Wasafi. Lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize amefunguka ni kwamba ameweka wazi ya kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo wanatumia pale Wasafi Media ambavyo ni vifaa vyake kabisa, kwa sababu yeye alinunua vifaa vyake kwa ajili ya kwenda kufungua Tandahimba FM huko kwao mkoani Mtwara, lakini baada ya kuonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo vimemisi kipindi ambapo Wasafi Media ilikuwa ikianzishwa, yeye akaamua kuchukua baadhi ya vifaa vyake na kumkabidhi Star Diamond Platnumz, kitu ambacho Harmonize amefunguka na kuweka wazi ya kwamba watu walikuwa hawajui hilo, na huo ndo ukweli ambao Harmonize amefunguka kuhusu swala nzima la Zoom Production, lakini pia kuhusu baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika pale kwenye kampuni ya Wasafi Media. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christyboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.